Video ambayo unataka kwenda kuiangalia hapa ni video ambayo ile tukio limetokea Uvira. Uvira ndo mambo yanatokea namna hii. Kwa hiyo karibu sana tufuatilie kwanza video alafu ndo nije usikie mtazamo wangu kutokana na vitu ambavyo bado mpaka sasa hizi vinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu tu play hapa.
Vraiment, vous voyez des policiers. Voilà les policiers vraiment à Uvira, c'est autre chose. Mjangalilie nyi peke. Polisi wanawakula franga zao depuis mwezi ya pili mpaka leo hakuna kitu hapa. Ni gouvernorat ya nani ya Uvira hii, ba polisi wanalalamika, eh? Polisi wanalalamika ba watu mujioneye, eh? Najilalamikia 3 mois impayé, 3 mois impayé, mujionea. Général wa la police na wengine wote wanakula franga za polisi 3 mois impayé, wanalipa badogo, wengine wanabaima. Donc hapa ni gouvernorat njo ba polisi wanateseka grave. Mujisikilie nyi. Gouvernorat one haya tu ya province ya Sud Kivu vraiment. Bwizi inapita sana kabisa, mjionee nyi peke, monde entier ione. Ni vya haya kabisa. 3 mois yote vraiment sans rien. Hein? Ni vya haya kabambi 3 mois, 3 mois. Hein? Bado wanakuwa sama mbuzi kabisa, mjionee nyi peke. Hein? Wana manifeste vraiment. Hein? Mjionee ku siège provisoire ya gouvernorat. Hein? Famille wanakuwa saba maibobo ni ration ni kwa 3 mois.
Okay, yes, I hope kwamba umeisikiliza na umeona video ambayo tunaizungumzia hapa. Ni video ambayo mimi nilipoiangalia ilinitafakarisha sana. Kama vile jinsi mnavyonielewa na mnavyonijua, video kama hizi waga zinanifikirisha sana. Miezi mitatu, 3 mois MPA, 3 mois MPA kama vile jinsi ulivyosikia pale. Miezi mitatu pasina kulipwa. Mapolisi wa DRC Congo, maeneo ya Uvira, wanashindwa kulipwa. Wanashindwaje kulipwa? Mshahara inatoka lakini haiwafikii wahusika. Yote ni kwa sababu gani? Wale wakubwa pesa zinafika mikononi mwao, wao ndio wanajipangia tuwapatie au tusiwapatie. Hakuna control, hakuna usimamizi wowote ule. Pesa inapewa kama vile karanga vile, kama vile jinsi tu watu mnaweza mkakutane kwamba eti bana yako ile pale, yako ile pale, yako ile pale. Maisha gani, maisha gani ambayo tunaishi bado kwa mwaka huu bado 2025 in Congo, our country. Congo bado tunaishi maisha haya huku tukiwa na kiongozi ambaye alitoka Congo bado akiwa mtoto mdogo sana. Ameenda ameishi Ubelgiji, ameona system za Ulaya, kama sio Ulaya pekee. Babake alikuwa na pesa, Tshisekedi, ule Tshisekedi mzee mwenyewe alikuwa na pesa. Kwa hiyo katika maana hiyo kwamba alimpeleka mainchi zingine zingine, jamaa amejionea. Ni kama vile mimi saizi hapa niende Congo, kitu gani ambacho cha kwanza naweza nikafanye? Kuboresha miundombinu ya wafanyakazi hivi kwamba pesa zao ziwe zinawafikia bila usumbufu wa aina yoyote ile. Pesa ziwe digitally, yani kwamba wao wewe wanajikuta kwamba bana pesa zinaingia kwenye benki, hana uwezo wa kuangalia tu kwenye simu hapa akaambia bana pesa zako zimeshafika. Kinachomfanya Felix Tshisekedi ashindwe kufanya hili swala ni nini mpaka leo hii? Ni nini mpaka leo hii? Kuanzia mwezi wa pili mpaka leo hii wafanyakazi hamna malipo yoyote ile ambao wameshayapata. Wanawalipa wachache, wengine hawalipi. Na wale wanaolipwa ni kupewa tu eti chukua, chukua, chukua. Kama ilikuwa ni dala ngapi, kama ilikuwa maybe let's say kama labda ilikuwa dala 10, hatopewa hiyo dala 10, anapewa dala kama labda dala 4, na ni baada ya kwamba ameshasubiria miezi nyingine kama ngapi hivi ambayo imeshapita bila kupewa pesa. Alafu anaambiwa bana sahau ile miezi nyingine ambayo ilipita bana. Ndio utaratibu ambao uko hapa. Kinachofanyika sasa pale ni kwamba wale viongozi wanaendelea kujilimbikizia pesa, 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 utajiri na utajiri na utajiri. Aise, bado sisi tuna kazi kubwa sana sisi watu wa media. Bado tuna kazi kubwa sana. Naelewa Tumetangaza na tunatangaza na tunaendelea kutangaza kwamba Felix Tshisekedi yupo hapa, amekuja kuonana na Wamarekani. Anakuja kuonana na Wamarekani kwa ajili ya kusaini deal la madini, kwamba bana business iendelee, huku tukiwa na matumaini kwamba kupitia hiyo business tutapata na sisi pia cha kupata. Lakini hii hapa ndo kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika na kinachotakiwa kujulikana na kila mtu. Endapo Felix Tshisekedi anafikiri kwamba bana hiyo deal yeye itamnufaisha yeye tu pamoja na Waluba wake, makabila zile za Waluba zile ambazo ndo makabila yake kule. Kama anafikiri kwamba itakuwa ni deal ambayo itamnufaisha peke yake yeye pamoja na wale walio, kwa sababu we all know kwamba utawala wa Felix Tshisekedi amejaza sana ndugu zake katika huo utawala. Sikatai, sitaki hata kulaumu. Maana hata mimi pia nikifika kwenye huo utawala nitaweka majority watakuwa ni ndugu zangu. Wale nawaamini, especially kwenye vurugu zilizopo pale za kusema kwamba eti anataka apinduliwe tena na tena. Well, sawa, nitaweka watu wa karibu. Lakini kama wale watu wa karibu umewaweka kwa sababu uendelee kula na kula na kula na kula, na kama saizi mpo mnashabikia kwamba dili saizi wa Marekani wanaenda kutupatia pesa tuje kuwa mabilionea na matrilionea, na bado mkongomani aendelee kulalamika vile vile, manake na wewe pia, wewe na Joseph Kabila mtaunganishwa kwenye kundi moja, na mtaunganishwa tu kwamba bana okay, wa mwisho siku eti tutawaacha vile vile. Kuna kitu kimoja ambacho mnatakiwa mkielewe. Unajua hawa viongozi wanatuchezea sana kichwa, na ni kweli wametuchezea kichwa kwa muda mrefu sana. Kitendo cha wao kutuchezea kichwa kwa huu muda mrefu kinazidi kutuumiza na kutukera na kutukatisha tamaa sana. Mobutu Sese Seko alituchezea kichwa vile vile, lakini I'm telling you, mpaka leo hii familia yake waga wanauga ni wale wale tu ambao ni wa maisha ya kawaida sana. Baba wao alikuwa tajiri wa kutupa, lakini na wao pia maisha yao sio kwamba eti bana ni matajiri mpaka saizi. Wanaishi maisha ya kawaida, wengi wao ni maskini tu, na kila siku tunavyozidi kulalamika wanaendelea kuzorota na kuzorota na kuzorota. Joseph Kabila ambaye naye pia aliwadhulumu Wakongomani, leo hii anaendelea kuadhibiwa pole kwa pole, pole kwa pole, hata kama bado adhabu kweli hajazipata jinsi inavyotakikana, lakini naye pia ameendelea kuadhibiwa pole kwa pole, na ataadhibiwa hata zaidi ya hapo alipo, yani zaidi ya hatua ambayo saizi hii iliyopo kwa sababu ya Joseph Kabila, bado kibano ataendelea kukipewa. The same thing kwa Felix Tshisekedi. Pamoja na yote, mimi nimekuwa nikisema hivi kwamba kitu pekee ambacho naweza nikasema kwamba nitamshukuru huyu jamaa ni endapo mkataba wa Marekani atawaachia watu souvenir. Ndio nimesema tena kwamba huu mkataba ajitahidi kuuendesha hivi kwamba iwasaidie wananchi wa Congo. Okay, tutapenda, kwa sababu kupitia huu mkataba na akiboresha vitu atatoka kwenye utawala na tutatafuta tena mtawala mwingine ambaye atakuwa ni chaguo la wananchi, ambaye atakuwa hatakuwa pale kwa ajili ya kutena kuleta vurugu, kwa sababu misingi ambayo itakuwa imeshawekwa, na mwisho siku tuendelee. Mimi ni kati ya wale ambao hawakubaliani na mawazo ya kusema kwamba eti baada ya muhula wa Felix Tshisekedi tena aendelee kutawala. Hataki kuendelea kutawala kwa sababu vita ambavyo vimetokea muda huu visitusaulishe kwamba huyu jamaa tayari alikuwa ameshakuwepo pale kwa miaka 7. Miaka 7 na amevuruga vuruga vitu vingi sana. Okay? Licha ya kwamba bana vita nayo pia ilianza, lakini sio kwamba eti maisha yake yaliendelea kuganda kwamba bana yeye kujiendelea kujinufaisha. Ameendelea kuwa tajiri, tena ni tajiri kweli mkubwa sana. Ukweli usema kwamba bana okay ni tajiri. So sio kwamba kwake ndio tuna unafuu kiasi kwamba tunamzungumzia yeye kwa kusema kwamba eti bana tuko sawa naye. No, Wakongomani wengi sana wanaficha maumivu ya chini chini sana ya Felix Tshisekedi. Lakini wanasema okay, tupambane kwanza na vita tuimalize. Na ninachokiona ni kwamba one of the side tulikuwa tunaangalia mtazamo kwamba je, ataendelea kutumia hii vita kwa sababu aendelee kujinufaisha, kwamba ionekane kwamba bana yeye nchi yangu ipo kwenye vita, siwezi kwenda kwenye uchaguzi. Jibu linakuja kwamba bana okay, saizi hapana, hatuendi tena kwenye huo mwelekeo. Lakini pia mwelekeo wa pili aweza kaje kutuambia bana kwamba bana okay, unajua nchi yangu hatuna pesa saizi ya kufanya uchaguzi. No, umekuja kusaini na Marekani, Umekuja kusainiwa na Marekani, maana yake watakupatia pesa. Kwa hiyo nchi itakuwa na uwezo wa kufanya uchaguzi. Swala tu la kusema ni kwamba bana wake atakaye kuja baada ya pale atakuwa ni mwenye mapenzi ya nchi, na ndio kitu ambacho Wakongomani saizi nafikiria wangetakiwa kuanza kuangalia. Je, kiongozi anayefuatia ni nani ambaye atakuwa na mapenzi ya nchi hivi kwamba atutoe kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Muda uliobakia ni mdogo sana, na imani kwamba anaweza kaje kusema kwamba eti bana, unajua huu muda uliobakia ni ngumu sana tena kusema kwamba eti bana mimi mnitoe, haya malengo na mawazo yangu niliokuwa nayo hayataishia hapo. Bana, katiba ya nchi inasema kwamba ukimaliza miaka yako 10, actually ni miaka 10, ukimaliza miaka yako 10 unatakiwa utoke. Haijalishi una mazuri gani, una mabaya gani, toka kwanza. So ukitoka tumchague rais mwingine ambaye tutaendelea naye. Na ndicho kinachoendelea. Lakini mimi itoshe tu kusema kweli kwamba sipendezwi kwamba huyu rais wetu ambaye amekulia sana Ulaya lakini Afrika bado ataiacha Kongo vile vile kama vile jinsi alivyoikuta. Kwamba vitu ambavyo angetakiwa kupiganisha kwanza ni miundombinu ya wafanyakazi, wapate pesa zao, wapate pesa zao on time. Na ndio maana nimekuwa nikisema, tumekuwa tukisema kwenye Red Pro Media kwamba hivi vita usaliti ambao umeendelea kuongezwa na FARDC, chanzo kikubwa ni Felix Tshisekedi. Hawa ni mapolisi hawa. Hawa ni mapolisi. Kama mapolisi wanaweza kafanyiwa namna hii, vipi maaskari? Na vipi raia wasiokuwa na bunduki, raia wa kawaida? Vipi madaktari? Vipi walimu? Vipi walimu? Vipi sijui wanani na wanaotumika kwenye makazi mengine mengine, ma department tofauti tofauti? Vipi wale ambao ndio hivyo sauti yao ni ndogo? Polisi hawa labda inawezekana wana sauti. Vipi wale wengine ambao hata sauti yao ni ndogo? Je, wanapewa hata mishahara kweli? Ni vitu vya ajabu, vitu vya ajabu sana. Na siwezi kusema kwamba eti bana miaka yake yote ambayo ametawala kwenye utawala, ili swala lingekuwa ngumu sana kusema kwamba eti bana aliwezeshe. Wewe unataka upate pesa nyingi kwa ajili ya manufaa ya nchi yako. Kwa nini usiweke vitu kwenye utaratibu hivi kwamba pesa zote zinaingia kwenye benki zote? Kwa hiyo wakati mwingine unapita unaona kwamba hawa washikaji wakati mwingine pia wanafanya hivi kimakusudi tu kwa sababu nao pia waendelee kufaidia. Na ndio inakuja kuonyesha tu kwamba okay, hapa wewe unafanya hapo kwa sababu tu ufaidie, Watu waendelee kuteseka na wewe huku unaendelea kula raha. Ndicho tu kitu pekee. Kwa sababu why ukose kuboresha miundombinu ya wafanyakazi wapate pesa walipiwe? Why? Na how? Unashindwaje tu kufanya hivyo? Unashindwaje tu kufanya hivyo? Ina gharama kiasi gani sana kiasi kwamba eti bana uweke tu system. Sasa watu kupitia masimu zao wanaweza kuwa wanapata pesa na wanaona kwamba wanake pesa imeingia. Why mpaka leo watu wanapewa pesa namna hii eti bana ndo mshahara wa wafanyakazi wanalipwa cash? Why unamlipa cash mfanyakazi mpaka leo hii in Congo? Kwa nini? Kweli wewe ulienda Ulaya kweli na unaenda Ulaya kila siku, unasafiri Ulaya kila siku, na bado unataka uache wananchi wako namna hii? Felix Tshisekedi bana, huyu jamaa kimoyomoyo. Tena nasema kimoyomoyo na kutukana. Ni vile tu sitaki tena kutukana matusi matusi, lakini kimoyomoyo na kutukana. Upo hapa Marekani, tunaangalia jinsi ya kuendelea kulealeana vile, lakini ole wako ugeuze, ugeuze, ugeuze hili swala likufaidishe wewe mwenyewe. Tutagombana sana. Ndio hivyo bana. Naitwa Boss Elvis, the president of Upcoming Star Mwenejiba aka Lobaecha. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment pale. Ndio hivyo. Asante sana.